Utulivu, maiki inaenda meza kuu sasa, na hii yote Sharifu toka jana usiku mzima akiwa ndani ya safari na kufanya mambo mengine ya kidini. Kwa hivyo usiku mzima, asubuhi ameliamkia jambo, kazunguka na zafa, sasa nachelea kuchoka kwake, na watu wana hamu na Sharifu kusikia maneno mazuri kutoka kwake. Maiki hii tuipeleke kwa shekhe wa mkoa, yeye atajua namna ya kufanya. Kwa hivyo hata kama baadaye Sayyid atajisikia usingizi sana, wakati huo tumeshachuma na tumeshavuna, alafu baada ya hapo yeye atatuachia sisi tuendelee na jambo. Tunao wasomaji wengi wa Qur'ani, lakini tunazo madrasa nzuri ambazo kila mmoja imekuja kwa ajili ya kuja kulipendezesha na kutupatia faida katika eneo letu hili. Inshallah khair. Sheikh wa mkoa wa Dodoma, Sheikh wangu nikuombe sasa, wewe utajua ufanye nini. Amen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ala mawalah. Amma ba'du. Mheshimiwa Sayyid al-Fadil Al-Habibi Sayyid Ahmad al-Muhajiri sahibu al-maqam, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Arusha baba yangu Sheikh Shabani Juma, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Manyara Sheikh Muhammad Kadidi, Mheshimiwa mjumbe baraza la mashekhe mkoa Sheikh Juma Othman Kemo, Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya ya Chemba na ujumbe wako wote uliokuja nao kutoka Goima, ndugu yangu Sheikh Said Othmani Chara, viongozi wetu, lakini nisimsahau mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa Ustadh Miraj, mashekhe nyote mliohudhuria, mwenyekiti wetu wa BAKWATA wilaya ya Dodoma mjini Ustadh Bashir Umar, mjumbe wa halmashauri BAKWATA wilaya ndugu yetu Alhaji Ustadh Abubakar bin Isa Dibo, sahibul maqam, mwenyeji wetu kwa maana nikimkusudia ndugu yetu Ustadh Abdul Aziz Dibo ambaye yeye ndio mudir wa madrasa hii ya Usisa ala Taqwa. Walimu wote wa madaris mlomuunga mkono Ustadh Abdul Aziz wa ndani ya jiji la Dodoma na wilaya zake, lakini na walimu waliotoka nje na makari nyote mlohudhuria, wanafunzi wa madaris nyote mlohudhuria, wazee na walezi wetu wapendwa nyote mlohudhuria, kina baba na kina mama, niseme tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumuhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu ambaye yeye laulahu ma kunna wala bakina, Nabii Muhammad. Ndo hivyo, laulahu ma kunna, laula Muhammad ma kunna muslimina wala bakina. Nimepatia, nimekosea?
Umepata sana.
Asante sana. Sasa ukiniambia nimekosea, njoo kwa Sharifu hapo utajibu hoja. Ndo hivyo hivyo, aldhamiru yaudu ila akrabil madhkuri, laula Muhammad, laula, mbona msemi sallallahu alaihi wasallam? Na sisi tumekusanyika kwa ajili yake kumsifu na kumswalia. Walasna min ahli albid'a wadhalal. Ndugu zangu, mimi leo si mzungumzaji, mimi mwenyeji katika hadhara hii, na wazungumzaji wageni wetu tunao. Si maneno yanatuambia, Waswahili wanasema mwenyeji njoo mgeni apone. Ujio wa mwenyeji sio kwamba anakuja na magunia ya mchele na sukari au debe la mahindi. Mgeni anakuja na baraka, mgeni anakuja na kheri, mgeni anakuja na mafanikio. Na ndio maana Mtume Muhammad akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yoyote ambaye anamwamini Mungu na akaiamini siku ya mwisho, basi na ampe heshima ya kumtukuza mgeni wake. Walillahi alhamdu. Miongoni mwa wageni wetu tunaye mzee wangu, shekhe wetu, mwalimu wetu Alhabib As-Sayyid Ahmad Al-Muhajiri. Utaniuliza baadaye kwa nini nasema Al-Muhajiri, eh? Najua mjui. Mnajua? Mbona muulizi? Ile atalieleza mwenyewe, mimi sizungumzi. Kwa nini namuita Al-Muhajiri? Sharifu nani? Sharifu, mgeni wetu Sharifu. Sharifu manake ni mtu mtukufu. Wapo masharifu kama alivyosema Nabii Muhammad, asharifu man sharafa nafsahu. Sharifu ni yoyote ambaye ataishi katika kusimama katika maadili, akajitenga na mambo mabaya, akaishi kutenda matendo, fahuwa sharifu. Huyo ni nani? Sasa utakuwa ni sharifu wewe wa kuepuka mabaya na kutenda mema, lakini tunaye sharifu kwa maana ya nasab ya Mtume Muhammad. Sasa vyovyote, mahma kana al-amru ala ittihad wa ala al-umum, Mtume Muhammad anasema idha jaakum au idha atakum sharifu qaumin faakrimuhu, atakapokujilieni mtukufu wa watu kwa nasaba, sawa sawa, mtukufu wa watu kwa heshima ya kuwa ni mcha Mungu, faakrimuhu, mfanye nini? Mtukuzeni. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo hapa tupo kwa heshima kubwa ya mgeni wetu mheshimiwa sahibul maqam Alhabib As-Sayyid Ahmad Al-Muhajiri. Ndugu zangu, sote tuliohudhuria, kabla ya kumkaribisha sahibul maqam, kwanza ni siwe mwenye khiana, nitoe salamu za kiongozi wetu wa Waislamu nchini Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Muda huu hapa yamefanyika mawasiliano naye, kanipigia Kaambia nipo katika hadhara ya madrasatu usisa ala taqwa. Kaambia ya yule kijana wetu, kwa maana Ustadhi Abdulaziz Dibo. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo bwana Ustadhi Abdulaziz Samaha Mufti anakupa salamu, anakusalimia salamu za kwanza. Salamu za pili nikamwambia niko na sahibi yako Alhabib Sayyid Ahmad Almuhajir, nishampa salamu zake hapo tayari, yeye nishamfikishia hapa. Salamu za tatu anakusalimieni sana kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La nne nimemwambia niwaambie nini, pamoja na salamu unawasalimia, lakini una ujumbe gani kwao? Yaqulu huwa makum qalban wa qaliba au alban wa aliban, yuko na sisi bega kwa hivyo tu tosheka namna hiyo. Lakini anatuambia tuishi katika aya ya 59 katika Suratu Nisa. Tuishi katika aya ya 59 Suratu Nisa. Aya yenyewe inasema hivi: baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri, sio wa ulil amri, wa ulil amri minkum. Aya hii inaendelea kwa kusema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali anatuambia tuishi na aya hii leo, aya inayosema na inawaonadi waumini kwa sifa ya imani, sio kwa sifa ya Uislamu. Qalatil a'rabu amanna, Waarabu nao walidai kwamba wamefanya nini? Mwenyezi Mungu akasema lam tu'minu bal qulu aslamna, bado hamkuamini, semeni tumesilimu, tumekuwa Waislamu. Lamma yadkhulil imanu fi qulubikum, bado imani haijakita, haijaingia sawasawa katika nyoyo. Imani ikiingia sawasawa katika nyoyo, athari itaonekana. Sasa mara nyingi hizi aya zinaposhuka, ukisoma ulumul Quran, alfarqu baina alayati almadaniya walmakkiya, tofauti kati ya aya za Maka na Madina. Aya zote za Maka zinakuja kwa sifa, kwa munada, kwa nidaa ya ya ayuhan nasu, ya bado hawajawa waumini. Lakini za Madina zote zinakuja kwa ya ayuhalladhina amanu. Hiyo ndo tofauti, enyi mlioamini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndani ya Suratu Nisa aya ya 59 ametuita kwa sifa ya imani, atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasul, twaa ya kwanza na usikivu wa kwanza uwe ni kwa nani? Wa pili ni wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watatu ni wa ulil amri minkum, wale watawala wenu, wale viongozi wenu. Tafsiri nyingi na tofauti za mufasirina wengi wamezungumza, wengine ahlul fuqaha wa dini, na wengine wamesema hapana, hata wale wasiokuwa ahlul fuqaha wa dini, ungesema ahlul Quran, imefahamika vizuri. Muda wa kuwa kiongozi wako katika dini au kiongozi wako katika nchi ana mamlaka ya wewe katika dini au ana mamlaka katika nini, lazima tuwe na usikivu na utiifu.
Lakini hayo ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad aliposema alaikum bis-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abadun habashiyu, jilazimisheni kuwa wasikivu na watiifu kwa Mungu, kwa mtume, kwa viongozi wenu, ijapo atakayekuongozeni. Make maneno haya mtume akiyasema alikuwa waambia Waarabu wakati ule, lakini ana maana kwamba hata akiwa kiongozi ambaye mnamuona katokana na kabila dhalili, abadun, tena sio huru, ni mtumwa wa Kihabeshi, mumheshimu, kwa sababu man faraka aljamaa famata famaitatuhu jahiliya, yoyote mwenye kutoka katika kundi la umoja la kiongozi mmoja akafa, anakufa kifo cha kijinga, kifo cha waliopata hasara. Nani katika sisi anapenda afe kifo cha waliohasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo nimeamua niseme huu ndio ujumbe wa ndugu yetu, shekhe wetu, kiongozi wetu, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Na niseme jamii ya Waislamu haiwezi kusonga mbele kama itakuwa ashtata, mapote mapote. Kama hatutokuwa wamoja, hatuwezi kufanya jambo. Hatuwezi tukafaulu katika mikakati na mambo yetu, tutaendelea kuwa nyuma kama viraka kama hatutokuwa tumesimama katika ile ile kauli ya umoja aliyotuagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni, ishini katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote pamoja, wala msiachane, wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msitete, msigombane, msifarikiane, mtafeli. Mkifeli nguvu yenu ya umoja wenu, mtashambuliwa, mtafeli, mtarudi nyuma katika kila aina ya sekta, kila aina ya nyanja. Tutaongozwa na watu mpaka lini wasiokuwa katika sisi? Namalizia maneno ili nimkaribishe. Nimesema sisemi, eh? Nimesema kidogo sisemi. Namalizia maneno nimkaribishe Al-Habib. Hapa karibuni tumeona mmomonyoko wa maadili ya jamii ya baadhi ya jamii ya Watanzania. Imetoka clip ya mmoja wa waimba kwaya, kwaya nikisema nafahamika, akimshutumu na akimdhalilisha katika mitandao ya kijamii Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania na Tanzania, eti kwa vazi alilolivaa la kujistiri kama vile anavyotaka Mungu na Mtume Muhammad, akimfananisha na mama muuza vitumbua mitaani, sijui mtu gani, yani kaona ni vazi la kijinga sana, wala halipo katika, akiona kwamba kuvaa uchi ndio ustaarabu. Haya tuliyazungumza sana. Huyu ni mtu ambaye ameamua kupotoka kwenda kinyume na maadili. Lakini hivi karibuni tumeshuhudia klipu nyingine ikimsema vibaya na kumkashfu Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Inna lillahi. Haya tutafaulu vipi? Sisemi yepi yaliyosemwa na mambo gani yamesemwa, lakini huna mamlaka ya kumsema kiongozi. Una jambo mfuate, nenda kamshauri. Nimesikia 1, 2, 3, mbona umefanya hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala almar'i almuslim as-sam' wa ta'a fima ahabba wa kariha. Ni jukumu la kila Muislamu kuwa msikivu na mtiifu kwa lolote linalomuudhi, linalomkera na analolipenda. Waislamu, tusipoweza kusimama kwa Mungu, tusipoweza kusimama kwa Mtume Muhammad, tusipoweza kujua nini nafasi za viongozi wetu, hatutofika mbali. Mwisho na si mwisho zaidi, nimshukuru sana ndugu yangu Mwalimu Saad Abdulaziz Dibo. Haya yote ni akhlaki za huyu bwana, ni tabia za nani na muamala mzuri anaoshirikiana na kuishi na watu na walimu wenzie, na mujabu dawa, anapoitwa na kualikwa mahala popote, hajali ni wapi, pana umbali gani, yuko radhi atakwenda. Matokeo yake ndo tunaona Ustadh Abdulaziz leo Ummatun Muhammadia nao umehudhuria kwa kulipa yale mazuri yako unaowafanyia. Uendelee hivyo, udumu na hilo, na Mwenyezi Mungu akuweke katika hilo na akudumishe katika hilo, kwa sababu akhlaki hizo ndizo akhlaki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watakusapoti, tutakusapoti kwa kila zuri ambalo utakalotaka kulifanya, kwa sababu maadili yako yanaturidhisha. Vigezo na masharti vyote unazingatia. Sasa usije siku ikafika mahala wewe mwalimu unawaalika wenzio katika hadhara, ukagundua hawajafika, ukaanza kulia na mtu, oh, fulani kawazuia, sijui nani kawazuia. Jitathmini mwenyewe, unaishije na wenzio? Hey, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Msemaji mmoja anasema, idha walata nafsaka makana tuhma fala talumanna ahadan falum nafsaka. Nafsi yako ukiweka mahala pa kulaumiwa, haya unamlaumu nani? Jilaumu mwenyewe. Wewe umekaa baa, watu wanakunywa pombe, wewe unakunywa soda, mtu akaja akakwambia wewe mlevi, utasema unakusingizia? Kwani soda hazipatikaniki dukani? Tuishi vizuri jamani, tuheshimiane jamani, tushirikiane jamani, tuwe wamoja jamani. Ukiacha jamaa, ukiwaacha wenzio, na wenzio watakuacha. Kwa hiyo usije ukalaumu fulani kawazuia watu kufika kwenye hadhara yangu. Hii dini sio ya kuzuiana wala sio ya kuamrishana. Hii ni dini imma shakiran wa imma kafura, sio? Hata Mungu mwenyewe hakulazimishwa kufanya ibada. Said, wajua sisi ni makhatibu bwana, kwa hivyo niwe radhi, na hii ni fursa ya kwako, na wewe ndio mgeni wetu, tunataka tupate neno kutoka kwako, na umeshinda kutwa, upo katika hadhara hii ya kijana wako, kitukuu chako. Kwa hivyo tuendelee jamani kuwa wasikivu. Sasa maji anatusemesha nini? Unachukua maji unakunywa, wasemesha maji? Kama utakadua mlete Sharifu maji yako hapo. Tusiongee. Namkaribisha sasa hivi Said Sharif aweze kutupatia neno kwa kadri atakavyoweza, wala hatumpi muda haddan mahduda. Ni yeye mwenyewe bwana, ukituambia tukae asubuhi tutakaa hapa, wala hakuna wasiwasi, ila mimi nitakuomba ruksa, kuna hadhara kidogo kule nitawahi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Sheikh.